Wow, Yanga dhidi ya KMC, KMC dhidi ya Yanga. Hii ni mechi nyingine ya kusisimua, ya kuvutia. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuangalia timu zote mbili kwa hali walizonazo kwa sasa. Ni ya kuvutia kwa sababu timu hizi mbili ziko katika ncha mbili tofauti kwenye jedwali la msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza Yanga inaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na kiwango cha ufanisi cha juu mno ambacho hakijawahi kufikiwa na timu yoyote tangu ligi kuu ianzishwe. Yaani kwa maana kwamba kiwango cha ufanisi mpaka kufika mwishoni mwa ligi hakuna timu imewahi kufanya hivyo. Hata Yanga yenyewe sina hakika kama sorry, kwa kiwango hiki wanachoonyesha sasa wataendeleza kudumisha mpaka mwishoni mwa ligi wakati zikiwa zimebaki mechi 8. Kwa sababu gani? Wamecheza mechi 22 mpaka dakika hii Yanga wananchi wana pointi 59. Maana yake ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 89.393939. Kwa sababu gani? Pointi 59 kati ya pointi 66 maximum walizopaswa kuzipata, maana yake utachukua 59 chini 66 mara 100 kupata hicho kiwango cha ufanisi performance, ndio utapata hiyo asilimia 89.3939. Kwa sababu mechi 22 unatakiwa upate pointi 66, 2 22 mara 3 ni 66. Lakini wako juu hivyo wakiwa ni wa pili kwa kufunga mabao mengi, yani katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa. Simba kabla ya mechi yao dhidi ya Azam walikuwa wana mabao 41. Amini mabao 54, wameruhusu mabao 13. Kwa hiyo Simba ndo kinara katika ufungaji mabao. Lakini Yanga walikuwa wanafuatia kwa sababu wana mabao 41 katika hizo mechi 22, lakini wameruhusu mabao 10. Kwa hiyo Yanga ni wa pili kwa kufunga mabao mengi baada ya Simba. Yanga wanaongoza kwa kuwa na ukuta mgumu kwa sababu wameruhusu mabao 10 tu, na ndio waloruhusu mabao machache, kwa sababu baada ya wao kufunga mabao 10 wanaofuatia walikuwa, hapa nasisitiza, kabla ya matokeo ya mechi ya Simba dhidi ya Azam, Yanga walikuwa wameruhusu mabao 10, Simba wameruhusu mabao 13. Lakini tunapokwenda kwa KMC mambo yako tofauti. Tunasema Yanga wanaongoza kwa pointi 59. Wanaofuatia Simba kabla ya mechi yao dhidi ya Azam walikuwa na pointi 53. Sasa maana yake Yanga watatamani zaidi kuongeza wigo wa uongozi kwenye ligi au kuhakikisha kwamba matokeo yote ya Simba, Simba ishinde, Simba ifungwe, Yanga watatamani wapate matokeo chanya, kwa sababu kama Simba matokeo dhidi ya Azam yanakuwa kwa ushindi, maanake Yanga watatakiwa washinde ili kuhakikisha kwamba tofauti yao ya pointi 6 iendelee kubaki. Matokeo ya Simba yakiwa ya sare au kufungwa, Yanga ndio watafurahi zaidi kwa kuona kwamba waongeze wigo wa pointi baina yao na mtu anayefuatia ambao ni Simba, kwa sababu Yanga wana pointi nyingi zaidi ambazo ni 59 ambazo ni za msingi katika kuelekea ubingwa. Lakini ikitokea pointi zimelingana, maana yake ndio hapo tunakuja kwenye mabao, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Simba wako vizuri kwa sababu kabla ya mechi dhidi ya Azam wana mabao 54 kama nilivyotoka kueleza. Kwa hiyo Yanga iko katika ncha ya juu katika msimamo wa ligi, ndio namba 1 kule juu, ina kasi nzuri tu. Lakini KMC iko katika ncha nyingine. Ni kivipi? Yenyewe ukizihesabu timu kutoka mkiani mwa msimamo, yani ukitoka kule kuanza kuzihesabu Ruvu Shooting, ukitoka hapo utahesabu Polisi, ukitoka hapo utahesabu Coastal Union, Tanzania Prisons, utaikuta timu hii ya KMC. KMC hapa tunapozungumza wamecheza mechi 22 lakini wana pointi 23 tu. Sasa pointi 23 katika pointi 22, maana hiyo ni performance ya around asilimia 34. Ni 34 kwa sababu wamepata pointi 23 badala ya pointi 66 zitokanazo na mechi 22 walizocheza. Lakini kitu kingine kwa KMC ni kwamba wamefunga mabao machache. Wamefunga mabao 20 tu na wameruhusu mabao 25. Naposema 20 machache ni kwa sababu timu ambayo safu yake ya ushambuliaji inafunga mabao machache zaidi ni Ruvu Shooting yenye mabao 14. Kutoka Ruvu Shooting linakuja kundi la timu ambazo zimefunga mabao 18 18. Hapa nazungumzia Polisi, nazungumzia timu kama Coastal Union mabao 18 18. Lakini kuna ukitoka 18 kuna timu imefunga mabao 19 tu. Lakini kutoka timu iliyofunga mabao 19 ndipo unakuja kundi, amini unaikuta hii timu ya KMC imefunga mabao 20 tu. Yaani katika mechi 22 imefunga mabao 20. Lakini Hapo unaona kabisa kwamba ni timu zinazotoka ncha mbili tofauti. Yanga ikihitaji zaidi kushinda mechi hii ili kuendelea kujihakikishia safari njema kuelekea ubingwa, kuutetea ubingwa ambao walichukua msimu uliopita bila kufungwa. Lakini KMC watataka kupata matokeo mazuri ili kujikwamua kutoka katika eneo la kuelekea kushuka daraja, kwa sababu kumbuka wao ni watano kutoka mkiani, wana pointi 23. Lakini wanaofuatia chini yao wana pointi 22, 22. Maana yake tofauti yao KMC na timu ambazo zitakwenda kucheza playoff, kwa mfano kama ndo ligi inaisha na kwa msimamo kama ulivyo, ni tofauti ya pointi moja moja tu. Nadhani hapa imeeleweka. Kwa hiyo ni mechi ambayo KMC watahitaji zaidi. Lakini sio hilo tu, Yanga inakwenda kucheza dhidi ya KMC ikiwa imeshinda mechi zote tano zilizopita, yaani imepata pointi zote na imefunga mabao 8, imeruhusu mabao 2. KMC inakwenda kwenye mechi hiyo ikiwa katika mechi tano zilizopita imefungwa mechi 4, imepata sare moja tu dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini imefungwa na Singida Big Stars, imefungwa na Ruvu Shooting, timu iliyokuwa mkiani hivi karibuni ilijipoza kupata ushindi wa mabao 2-1, waliifunga KMC. Kwa hiyo imefungwa mechi 4, imepata sare moja. Kwa hiyo imepata pointi 1 kati ya pointi 15. Lakini imeruhusu mabao 10, yenyewe imefunga mabao 4 tu. Lakini Yanga mechi tano zilizopita zote imesafisha, imeshinda zote, ikiwa imefunga mabao 8, imeruhusu mawili tu. Kwa hiyo ndio maana naposema zinakutana timu zenye ncha mbili tofauti, moja kaskazini, moja kusini, kwa maana matokeo, au moja mashariki, moja magharibi, ndio zinakutana. Lakini ikumbukwe katika mechi ya mzunguko wa kwanza baina ya timu hizi mbili iliisha kwa Yanga kushinda bao 1-0, kwa sababu KMC walionyesha kiwango bora sana katika mechi ile. Kwa hiyo Yanga ushindi wao ulikuwa wa mbinde, haukuwa mwepesi. Na nakumbuka katika mechi ile, na wewe pia kama unakumbuka vizuri, ya mzunguko wa kwanza, katika kikosi alikuwa watu kama kina Heritier Makambo alianza kikosini, alianza Bigirimana, ambao katika mzunguko huu hawamo kikosini Yanga. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba KMC sasa utakutana na Yanga ambayo ina watu wengine kama Kennedy Musonda kwa mfano, kama kocha ataamua kumtumia baada ya kufanya vizuri sana katika mechi iliyopita dhidi ya TP Mazembe, mechi ya kombe la shirikisho hatua ya makundi walioshinda mabao 3-1. Pengine mwalimu ataamua amtumie au asimtumie, kwa sababu bado anakabiliwa pia na michuano ya kimataifa atakapokwenda kucheza dhidi ya Bamako ya Mali. Lakini kuna wachezaji wengine kina Mamadou Doumbia au ni wapi ambao katika mzunguko wa kwanza hawakuwamo katika kikosi cha Yanga. Lakini kumbuka vile vile timu hizi tunasema mid table teams, timu za kaliba ya katikati kwenye msimamo wa ligi, zikicheza dhidi ya Yanga, zikicheza dhidi ya Simba, zikicheza dhidi ya Azam, kwa ufupi zikicheza dhidi ya timu zinazoonekana kuwa ni kubwa zenye kuwania ubingwa, huwa viwango vyake huwa vinabadilika kisaikolojia. Kuna vichocheo vile vinaitwa kama vile emergency hormone, adrenaline hormones, zile adrenaline, vichocheo vile katika mechi kubwa huwa vinakuwa juu kwa timu ambazo zinaonekana ni underdog. Kwa hiyo ufanisi uwanjani huwa mara nyingi unakuwa mkubwa, kwa sababu sio tu kila mchezaji anajitahidi kutekeleza mpango kazi wa mwalimu, lakini pia huwa kuna malengo binafsi ya mchezaji mwenyewe, anataka kuonyesha kwamba yeye yuko vizuri. Ikibidi hata mfano ligi inafikia mwisho wa msimu, basi katika wachezaji waliofanya vizuri naye awemo, pengine apate malisho mazuri. Kwa hiyo siku zote kisaikolojia, mechi baina wanaonekana wakubwa katika nyakati fulani za msimu dhidi ya timu ambazo zinaonekana zinasuasua, namna ya uchezaji huwa ni tofauti. Na mfano upo wazi katika mechi kwa mfano ya mzunguko wa kwanza, KMC dhidi ya Simba ilikuwa miongoni mwa mechi bora walionyesha KMC. Matokeo ya hiyo mechi bila kutarajia, wengi wakiamini kwamba Simba kama kawaida atakuwa anashinda tu dhidi ya KMC kama ambavyo imekuwa ikitokea mara kwa mara. Kwenye makaratasi ilionekana Simba watashinda, lakini ilikuwa mechi kali sana na iliisha kwa mabao 2-2. Miongoni mwa waliong'ara alikuwa George Makanga, mchezaji huyu wa KMC, mshambuliaji, lakini anatokea upande wa kushoto akiwa mguu wake wenye nguvu ukiwa ni wa kulia, kwa hiyo anakuwa inverted winger kutokea kushoto. Mara nyingi huwa anaingia ndani na kupiga mashuti mkunjo, kucurve, na alifanya hivyo dhidi ya Simba, alimfunga kipa Manula nafikiri katika ile mechi yao ile ya kwanza. Alionyesha kiwango kizuri sana George Makanga. Sasa sio yeye tu, wapo wachezaji kama Nziga Masabu Steve, wapo wachezaji kama kina Kevin Kijiri ambaye hivi karibuni ni miongoni katika mabao machache yale manne na usema waliopata KMC katika mechi tano zilizopita, wamefunga manne, wameruhusu mabao 10. Haya manne wafungaji ni pamoja na Kevin Kijiri. Lakini pia kuna mtu kama Mateo Anthony Alionyesha kiwango kizuri sana katika hiyo mechi ninasema iliisha 2-2 dhidi ya Simba. Yupo. Lakini pia wapo wengine kina Sadala Lipangile katika manne ya hivi karibuni, naye pia ni miongoni mwa waliofunga. Kwa hiyo ukiangalia KMC kikosi chao, wanao wachezaji wazoefu kina Hans Masudi, sijui kama amepata utimamu wa kiafya, lakini akipata utimamu naye ni miongoni mwa wachezaji wazuri ndani ya kikosi hicho. Lakini wapo kina Baraka Majogolo wako vizuri na kocha wao Itimana. Kwa hiyo kwa kuangalia mazingira unaona mechi itaendelea kuwa nzuri. Lakini kingine chagizo la kuelekea kuwa na mechi nzuri ni kutokana na ukweli kwamba timu kama Yanga kisaikolojia imepata nguvu mpya baada ya kushinda mabao 3-1 katika michuano ya kimataifa ya hatua ya makundi kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe. Kwa sababu gani? TP Mazembe ni timu bora namba 8 kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikiwa na pointi 30.5. Ni timu yenye wachezaji wenye viwango vikubwa kina Jephte Kitambala Bola, kina Jos Isama Mpeko, kina Alex Ngonga, kina Kinzumbi Filipe, kina Likonza, wako wengi wazuri, lakini walifunikwa kabisa katika mechi dhidi ya Yanga na wakafungwa 3-1. Well beaten performance, Yanga wakimiliki mpira asilimia 51, piga mashuti 6 on target, matatu kamba. Sasa sio tu kushinda, wameshindaje ni miongoni mwa factors zitakazowafanya watake kuendeleza yale yale katika ligi kuu, maana wanakuwa kama wamenogewa, ni kama wamepata kasi mpya. Lakini kingine ambacho ni mtihani kwa KMC ni kwamba kocha Nasreddine Nabi ni kwamba katika mechi dhidi ya TP Mazembe kuna alichokifanya ambacho kama atakihamishia tena kwenye ligi, Yanga ile kali, Yanga kumiliki pasi nyingi kama walivyoonyesha katika msimu uliopita, wakishinda wakiwa wanacheza mpira wa kasi na pasi nyingi, kinaweza katokea tena. Nacho ni kwamba kwa muda mrefu katika msimu huu, katika mechi moja hapo ni ile dhidi ya TP Mazembe ambayo alimchukua Yannick Bangala Litombo, alimhamisha kutoka katika nafasi ambayo amekuwa akimtumia sana msimu huu na kumpeleka katikati akiwa kama kiungo mkabaji. Sasa ni katika eneo hili ambalo Yannick Bangala alikuwa mchezaji bora wa msimu uliopita, MVP, kwa kucheza katika nafasi hii. Na wakati akicheza katika nafasi hii, Yanga ina enjoy sana mpira, wanamiliki sana, wanashinda vizuri, wanakwenda mbele, wanarudi nyuma, kila kitu kinakuwa okay. Sasa ndicho alikifanya katika mechi dhidi ya TP Mazembe. Swali, je, Mwalimu Nabi atataka kumrudisha tena pale Yannick Bangala Litombo katika nafasi ya kiungo mkabaji? Ikitokea akafanya hivyo, haya ni mateso mengine kwa KMC, inabidi wajipange zaidi. Lakini kingine ambacho Yanga kinaweza kikasukuma zaidi na kufanya mechi nzuri ni kwamba wana wachezaji wenye takwimu nzuri akiwemo Fiston Kalala Mayele. Mpaka sasa anahitaji kufunga mabao mawili tu ili atimize rekodi ya mabao ya mfungaji bora msimu uliopita George Mpole. Mpole akiwa Geita Gold msimu uliopita, tunajua wote kwa sasa yupo timu ya Saint Eloi Lupopo ya nchini Kongo, anacheza mpira soka la kulipwa huko Kongo, lakini alimaliza akiwa na mabao 17 baada ya mechi 30 za msimu uliopita. Fiston Kalala Mayele alikuwa mfungaji bora namba 2 akiwa na mabao 16. Lakini hapa tunapozungumza Fiston Kalala Mayele, Yanga ikiwa imecheza mechi 22 timu yake, yeye amecheza mechi 20, lakini tayari ana mabao 15, ana assist 2. Maana yake akifunga bao moja tu anaifikia rekodi yake mwenyewe ya mechi zote 30 za msimu uliopita ya mabao 16. Akifunga mabao mawili anamfikia George Mpole aliyekuwa mfungaji bora msimu uliopita mabao 17. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye yuko kwenye kiwango cha juu. Lakini kwa takwimu zaidi kuhusu Fiston Kalala Mayele ni kwamba amepiga mashuti 64 ambayo ni mengi zaidi kuliko wachezaji wote wote katika ligi kuu Tanzania bara kufikia mzunguko wa 22 kwa baadhi ya timu na nyingine mechi 23 23, lakini yeye ndo amepiga mashuti mengi, ameattempt zaidi kwa mujibu wa takwimu ambazo hizi ni kwa mujibu wa wenye haki ya kuonyesha mechi hizi mubashara. Nazungumzia Azam Media. Fiston Kalala Mayele ameattempt, amepiga mashuti 64. Hapa tuelewane vizuri, sizungumzii tena magoli, nazungumzia mashuti. Kitendo cha mshambuliaji kufanya jaribio au mchezaji kufanya jaribio la kupiga kwa mpinzani ili kutafuta mabao. Katika mechi alizocheza Fiston Kalala Mayele, mechi 20 dakika 1597 amepiga mashuti 64, 33 on target, na katika hao 33 on target ndipo amefunga mabao 15 akiwa na assist hizo mbili. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye kwenye kiwango sana. Lakini wana Steve Aziz Ki, yeye ni miongoni mwa wachezaji waliopiga mashuti mengi kuelekea kwa wapinzani. Katika mechi 17 alizocheza amepiga mashuti 39.
Kwa lugha nyingine yeye ni watatu, yani baada ya Mayele aliyopiga mashuti 64, anayefuatia kwa mashuti ni Moses Phiri wa Simba, yeye amepiga mashuti 44. Anayefuatia ni wawili, kuna Prince Mpumelelo Dube wa Azam amepiga mashuti 39, lakini kuna Steve Aziz Ki, yeye naye Stephane Aziz Ki amepiga mashuti 39. Katika mashuti 39 aliyopiga Aziz Ki, 16 on target, ana mabao 5, lakini pia ametoa assist 2. Ana kiwango kizuri. Lakini pia kuna addition hivi karibuni Yanga wamefanya ya Kennedy Musonda. Mshambuliaji huyu wamemtoa katika timu ya Power Dynamos ya ligi kuu ya Zambia. Walipomtoa kule katika mechi 18 wakati huo timu yake imecheza, yeye alikuwa hakucheza mechi hizo 18, alicheza mechi kati ya 16 na 17. Lakini alikuwa tayari ameshafunga mabao 11 kule. Na wakati akitoka Zambia na kuja Tanzania kwenye dirisha dogo la usajili kwa kitua Yanga, alikuwa ameshafunga mabao 11 kati ya mabao 24 ya timu yake, ambao ni mchango wa karibu zaidi ya asilimia 40 kwa timu yake ya Power Dynamos. Ametua Yanga mpaka sasa ameshacheza mechi tatu. Katika mechi tatu hizi Musonda hakucheza dakika zote kwa sababu alikuwa akitumika kwa dakika chache chache na Mwalimu Nabi ili pengine kuendelea kupata ule muunganiko na wenzake, chemistry. Lakini katika hizo mechi tatu mpaka dakika hii mikimbio yake imeonekana mizuri Alex Musonda. Lakini sio tu mikimbio ambayo baadhi akiwemo presenter wa Data Sports Cisco huwa anacheka na kutabasamu akisikia neno mikimbio, ni kwamba mwamba huyu Musonda katika ligi kuu ameshapiga mashuti 4, hakuna liloenda nje, yote on target, lakini hajabahatika kufunga bado. Lakini katika mechi zilizopita, kwa mfano dhidi ya Namungo, alionekana akitoa pasi nzuri za mabao ambazo kama zingetumika pengine angekuwa na assist. Mojawapo alimpigia pasi nzuri Fiston Kalala Mayele, lakini siku ile hakuwa katika kiwango kizuri cha kuweka mpira wavuni. Alikosa Mayele katika namna ambayo hata mwenyewe Mayele ilimshangaza. Lakini mwenyewe pia alifanya jaribio katika mashuti 4 nasema on target, moja dhidi ya Namungo alipiga vizuri sana, lakini akabaniwa kwa umahiri na ustadi mkubwa alionyesha Deogratias Munishi Dida katika kucheza mpira ule. Kwa hiyo unaona ni katika namna ambayo Yanga watakuwa na mzuka mzuka huu. Mojawapo ni kutaka kuongeza kasi zaidi kuelekea katika mbio za ubingwa, lakini KMC wakiwa na wakali na wataje kina George Makanga, kina Awesu, kina Steven Ziga Masabo, kina Kevin Kijiri, nyuma kule beki wao Ame, wataonyesha kiwango kizuri naamini, na hili litafanya mechi iwe nzuri nzuri nzuri. Na tusubiri tuone, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndo zitatoa majibu. Maana watu huyu Cisco wa Data Sports anapenda nifanye predictions, nitabiri nani unampa kete yake. Sasa mimi nimemwahi kabla hajaniuliza niseme kabisa dakika 90 ndo zitazungumza, japokuwa kwenye makaratasi Yanga wanaonekana kana kwamba wako top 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 top, wakitoa kiwango walau cha asilimia walau 80 tu ya kile walichokionyesha dhidi ya TP Mazembe. Unaona kwenye makaratasi uwezekano wa kushinda unakuwa mkubwa, lakini mechi ile ilishapita TP Mazembe. Hapa wanakwenda kukutana na watoto wa mjini, wakusanya kodi, wakusanya ushuru wa manispaa ya Kinondoni, KMC. Itakuwa vipi? Tusubiri dakika 90 za hiyo mechi ambayo ni ya mzunguko wa 23 kwa timu zote hizi. Yanga ni mechi 23, KMC ni mechi 23. Walio majumbani wasikose kupitia njia mbalimbali na hasa kupitia TV, wataenjoy na uhakika. Waliokuwa ndani ya viunga vya karibu na uwanja basi wamiminike kwa wingi kwenda kushuhudia mechi hii, kwa sababu naamini hawatajuta. Ni miongoni mwa mechi nzuri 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 katika ligi hii bora nambari 9 barani Afrika ikiwa na pointi 29 kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini nambari 5 kwa ubora kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, ambayo inaipa Tanzania nambari 5 barani Afrika, lakini nambari 39 duniani. Imezidi hata Afrika Kusini ambayo ni namba 52 kwa sababu ya ubora wake katika eneo la kuchezea, lakini kikubwa zaidi kinachotubeba ni kwa sababu ya mechi zake kuonekana kufuatiliwa kwa wingi, kwa sababu wenye mamlaka na haki ya kuonyesha mechi hizi wanaonyesha kwa kiwango cha 100% na kuifanya Tanzania kwa kinara barani Afrika kwa kuwa na nchi yenye ligi kuu inayoonyesha kwa 100%. Mataifa mengine ya Afrika hayaonyeshi ligi zao kwa 100%. Nchi kama Afrika Kusini, japokuwa PSL ligi yao ni kubwa sana, lakini linapokuja swala la kuonyesha mubashara wanaonyesha kwa 60% plus. Kwa mfano msimu kabla msimu uliopita. Lakini Tanzania 100%. Kwa hiyo inatoa fursa kwa watu wengi zaidi kuifuatilia, lakini pia ni affordable.
Ni nafuu kwa sababu vifurushi vinavyowezesha mtu kuangalia mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hao wanaorusha, unatoa 23,000 unaangalia mechi zote mwezi mzima. Lakini kwenye ligi nyingine, ni hapa natoa tu maelezo ya ziada ya kuonyesha kwamba Tanzania inapitaje ligi nyingine. Ligi nyingine kwenye swali la costing, kwenye gharama kidogo mechi zao zinakuwa gharama kubwa zaidi. Kwa matokeo yake watu hata kama wanapenda kutazama, wengine wa hali ya chini wanashindwa kuzitazama kulinganisha na Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambayo ina population kubwa, ina watu wengi. Watu kwa mujibu wa takwimu za watu na makazi zilizozinduliwa na Madam President, zilizowekwa wazi na Madam President Samia Suluhu Hassan Dokta, zilionyesha kwamba tupo Watanzania milioni 61,749,120. Sasa wale wenye uwezo wa kutazama mpira mpaka vijijini kwa shilingi 23,000 mwezi mzima anaangalia mechi zote, maana yake Tanzania unaona kabisa hapo bila hata kuuliza sana, uwezekano wa kutazamwa zaidi unakuwa mkubwa, na hicho ndicho kimeinua muda wote ligi yetu inaendelea kupiga hatua kiasi cha kuwa nambari 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa IFFHS. Lakini kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambalo lenyewe vipimo vyake ni mahala pa kuchezea tu, wala sio kigezo cha kufuatiliwa sana, wala sio kigezo cha uwekezaji na mambo mengine. Sisi bado hatuko vibaya, tuko nambari 9 barani Afrika, kwa sababu kwa mujibu wa CAF yenyewe ligi bora huwa ni 12. 12 kwa maana ya taifa la kwanza mpaka 12 kwa viwango huwa inapata fursa ya kutoa timu 4 kwenye michuano ya klabu ya CAF. 2 kombe la shirikisho, 2 ligi ya mabingwa. Mpaka sasa katika hizo 12, ya kwanza ni ligi kuu ya Morocco Botola ina pointi 142.5. Sisi wa 9 tuna pointi 29, wa 12 na wanaofunga dimba ni ligi kuu ya Nigeria yenye pointi 17.5. Niliona pia nifafanue hili mwishoni mwishoni kwa ajili tu ya kuonyesha namna gani baadhi ya mechi za kuvutia katika ligi hii bora namba 9 kwa mujibu wa CAF barani Afrika na nambari 5 kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia na ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, ni kwamba miongoni mwa mechi hizo ni pamoja na hii ya Yanga, mabingwa watetezi wa ligi kuu waliochukua msimu uliopita bila kupoteza mechi dhidi ya watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni, timu ya KMC. Alamsiki.